Wilson ORUMA alikuwepo hapa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya APR, ikiwa ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni tamasha la Simba katika siku hii ya leo. Sasa tueleza namna ambavyo ameishuhudia Simba leo hii, lakini pia kwa tamasha kwa ujumla. ORUMA, vipi?
Mambo, uko poa?
Safi kwema? Safi kabisa. Mambo yanaendaje?
Shwari kabisa.
Tuanzie kwenye mchezo wa Simba dhidi ya APR, kwako tathmini yako?
Ya, mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa ni nzuri. Tumekuja kuona wachezaji wa Simba ambao walikuwa pre-season, hatukupata nafasi ya kuona mechi yao hata moja. Tulipata nafasi ya kuona timu nyingine, tuliona Azam, tuliona Young Africans, lakini Simba hatukuwa tumepata nafasi ya kuona. Kwa hiyo leo tumepata nafasi ya kuona mchezaji mmoja mmoja, kuona idea za mwalimu kwenye timu, anataka timu yake ichezaje, mwalimu anataka nini kwa wachezaji wake. So nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo tumekuja kuviangalia hii leo. Yeah.
Sawa, kikubwa hasa kilichobadilika kwenye Simba hii ni kipi? Kwa mara ya kwanza tumeiona mara baada ya kutoka pre-season.
Katika dakika 90 unaona kulikuwa na Simba tofauti tofauti. Kulikuwa na Simba ya kwanza ambayo ilikuwa inaonekana ina struggle. Kasi kidogo ilikuwa chini. Of course APR ni timu ngumu kwa namna ambavyo wanazuia, wako na fiziki hali ya juu sana. Kwa hiyo timu ya kwanza kiasi ilikuwa inaonekana kama kuna ugumu kwenye namna ya kuwavunja APR. Na hii hasa of course APR wamezuia vizuri, lakini nafikiri pia hata midfield ambayo Simba walianza nayo, midfield ya Awesu, Charles Ahoua pamoja na Ngoma haikuwa pa Simba balance nzuri. Yes, kuna maeneo ambayo unategemea Charles pamoja na Awesu wawepo wakati Simba ikifanya ujenzi wa mashambulizi, lakini walikuwa wanarudi nyuma, kwa hiyo timu ilikuwa inashindwa kwenda mbele kuna nyakati, lakini unaweza kuona baada ya kuingia Fernandez, Okejepha wakati pia ameongezeka, unaweza kuona kuna kitu ambacho kimebadilika. Ulikuwa unaona kasi, ulikuwa unaona movement, ulikuwa unaona ubunifu. Lakini pia ambacho nimeona kimekosekana kwenye kipindi cha kwanza, mwalimu alitaka ku attack na mafullback Shomari pamoja na Zimbwe, kuwaruhusu wale mawinga wacheze ndani kwenye yale maeneo ambayo tunaita ni nafasi finyu au half spaces. Lakini sasa ulikuwa unaona Shabalala, Kapombe walikuwa na struggle kwenye mazingira ya 1v1, lakini kwenye kipindi cha pili nafikiri mwalimu ameruhusu timu ishambulie na mawinga Edwin Balua, Joshua Mutale, ulikuwa unaona timu namna ambavyo ilikuwa inabadilika. Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti, ideas tofauti tofauti za mwalimu unaziona, na ile timu ambayo nafikiri imemaliza, ulikuwa unaona sasa hii ni aina ya Simba ambayo mashabiki wa Simba wanaistahili. Kulikuwa na kasi, free flowing football, wachezaji wanaelewana, wanakimbia kwenye nafasi yeah. Sasa ndio maana ukaona kulikuwa na hayo magoli ambayo yameingia.
Ni muda sahihi wa kucomment kwamba hii ni Simba ya namna gani?
Yep.
Ni muda sahihi kwa sasa hivi kucomment kwa Simba hii ni Simba ya namna gani?
Oh, tumeona tu flashes, sio? Tumeona viashiria fulani, yeah, viashiria fulani kwamba kuna aina ya Simba ambayo inaweza kutengenezeka. Yes, aina ya Simba ambayo unaona kuna vijana wengi, kuna kasi, watu wanakimbia sana, umeelewa? So nafikiri hiyo ni aina ya Simba ambayo tunaweza kuitegemea. Unaweza kuona utofauti kati ya Fabrice pengine na Fernandez, unaweza kuona hivyo vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo yes, tumeona angalau, kwa sababu Simba hatukuwahi kuiona. Kwa hiyo yes, unaona kuna kitu ambacho wanapika.
Sawa, ORUMA, kwenye utambulisho wa wachezaji bana, Aishi hakutambulishwa, lakini jioni kabisa Ahmed akasema Aishi yupo, ni mmoja wa wachezaji ambao watakuwepo Simba. Comment yako nini kwa Aishi Salum Manula? Kumekuwa kuna sintofahamu baina yake na Simba kama mchezaji lakini wa Kitanzania ambaye tunamtegemea.
Binafsi niko very disappointed, niko very Disappointed. Siku hii ilikuwa ni nzuri, si Simba Day, lakini kwa kilichotokea kwa Aishi, Aishi hastahili. Yani ukiwa ni kiongozi wa Simba, kiongozi wa Simba yote, unafahamu kwamba Aishi hastahili kufanyiwa haya ambayo anafanyiwa. Of course kuna vitu vingi vinazungumzwa behind the scene, lakini ambacho kwa uchache nafahamu kwamba kulikuwa na barua ya kutoka Azam wakimtaka Aishi kwa mkopo, umeelewa? Lakini kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba Simba wamekataa kujibu ile barua. Sasa umekataa kujibu barua ya Aishi kutoka, si ndio? Kwenye siku kama leo Aishi anatambulishwa, anasahulika kwenye utambulisho kwa kila kitu ambacho Aishi amefanya Simba. Taasisi ya ukubwa kama Simba, hupaswi kuona vitu kama hivi vinafanyika. So niko disappointed na kile ambacho kimetokea.
Kutotangaza kwa Aishi Manula hii leo.